Kila tarehe 8 mwezi Machi ulimwengu huadhimisha siku ya wanawake kama njia mojawapo ya kutambua juhudi na bidii wanazofanya katika jamii. Na mwaka huu taifa la Kenya linapojiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku hii, kauli mbiu yake ni ufumbuzi wa kidijitali na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Nilitenga muda na kufika katika sehemu ya Muhe, eneo bunge la Kanduyi, kubaini mchango wa wanawake katika jamii. Na hapa nikakutana na kina mama hawa wa umri wa makamu na ambao wanajituma sana kutafutia familia zao lishe kwa kupasua mawe.
Napitia kwa hali hii ndio nipate chakula watoto wakule. Nisipopika kokoto hatukuli. Najua inatuchoma sana usiku na mchana. Hata ukipika kokoto yenyewe haiendi siku yenyewe, na niko na watoto 8. Nateseka sana.
Niko hapa kwa Buhe kwa sababu kwa shida yangu kwa nyumba vile naishi. Nikuja hapa kupiga maram ndio nikule ama watoto waende shule.
Kinachoshangaza ni kwamba taifa linapoadhimisha siku ya wanawake, wanawake mashinani hawana ufahamu wowote kuhusu siku hii, ikisalia changamoto kwa serikali na hata viongozi.
Wakati wa kusherekea wanawake, nimeishi miaka 20 kwa ndoa. Sijawahi ona manufaa yoyote kwa ajili ya kusherekea wanawake ya ndoa. Labda serikali tutembelee sisi huku nyumbani itufikie, ndio nipate manufaa ya kufanya nini? Ya kujua umuhimu wa kufanya nini wa wanawake.
Wanawake hawa wanasema wanapitia madhila ya aina yake wanapong'ang'ana kutafuta riziki, wakati mwingine wakikumbana na mauti.
Kwa kupitia kwa haya kugonga mawe, wamama saizi wamekufa, wamama wawili, lakini wengine hawajakufa, wengine walipata tu shida, wamelemaa kwa ajili ya haya mawe.
Tunakufa. Ona jua vinawaka hivi. Ukitoka hapa paka lazima ukuje hapa ndio ende ukule. Wakikuja wapepe kama ni faneti wakupee 200. 200 hiyo mtoto anatakana shule, kukula kuko, mboka sasa hivi mnajua vile imeenda. Sasa tutafanyaje?
Kutia msumari moto kwenye kidonda, wanawake hawa wanasema bado wanapitia ugumu kupata huduma za serikali. Ishara tosha serikali haijatilia maanani suala la hamasa mashinani kuhusu namna ya kupata huduma za serikali.
Pato wakuja kunisherekea, yaani watu wanakulanga tu, mimi na hata mahindi walikao, lakini msikukua. Hakunipatia mahindi. Mkasaa kunileta nikaeko mahindi, watu walipata. Mimi hapana mchana au kupata.
Tuletee kama pesa hivi, alafu tuanzize mradi kama biashara hivi, tujue itatusaidia, hata at least tunaweza kusaidiana watoto wetu kwenda shule.
Siku hii inapoadhimishwa, bado kina mama mashinani wanasema hawafahamu umuhimu wake, na hivyo serikali inatakikana kujukumika ili kuwaelimisha kuhusu siku hii. Nikiripotia Nyota TV kutoka sehemu ya Muhe iliyoko eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni AUSTINE WAFULA Wabwile.